Naogopa kuingia msituni, lakini leo ni kama kumenyamaza sana. Na sioni hata mtu. Kwani leo hakuna mtu amekuja hapa? Ama leo nimechelewa. Tena nimechelewa. Mama Shifuna amekuja na akaenda. Atanimaliza leo. Leo anaweza nimaliza mimi si kitu. Lakini sioni kama kuna mtu amekanyaga hapa. Hapa kumetulia sana. Nimechelewa kweli? Hapana. Angalia saa yangu, masaa yenye tulikuwa tukutane hapa, bado dakika 2. Ni kama leo nimeweza. Huwa ninakuja nampata, lakini leo sijampata. Ni kama leo hata nichapa. Huwa ananichapa. Saa ingine nasikia uchungu sana, hata naogopa kukuja, lakini leo naona nimeweza. Hata naweza mwekea kiboko sasa. Akifika atapiga nundu mimi. Mi hawezi nipata leo. Leo nimekuja mapema sana. Leo saa yangu imekuwa mzuri sana. Nitamngoja tu. Nitamngoja. Nitamngoja. Akifika najua atafurahi juu leo nimefika mbele yake. Najua ananiambianga namchelewesha kila wakati. Hii Mama Shifuna, karibu.
Andi yake Chisaka.
Namjua.
Unajua wakati nilikuchukua kwa familia ya kina Chisaka kulikuwa na sababu.
Najua.
Na hiyo sababu sioni ukiitimiza.
Mama Shifuna.
Wewe unajua niliingia kwa hii msitu saa ngapi?
Leo nimekutangulia Mama Shifuna.
Na unajua ni mangapi nimefanya ndani ya hii msitu?
Kuingia uliingia mbele yangu kitambo, lakini leo nimefika hapa mbele yako.
Wacha nikuulize, leo sitakuita mama ama mwanamke, wewe ni andi yake Chisaka. Kwa maana ile vita iko katikati yangu na familia yenyu si vita rahisi. Nilikuambia uwasili kwa hii msitu saa 12:10. Isipite hata na sekunde.
Nilifika hapa saa 11 kama bado 10.
Unajua mi natumianga mizimu. Na ile kitu nikuambie kutoka leo mama, sijawahi waambia na nitawaambia, naanza na wewe. Huwa nawaangalia nikiwa na mizimu. Kila mahali nikikutuma na arudi kwa mizimu kuangalia mwenendo wako. Kwa hivyo nikikutuma enda kwa msitu ningojee huko, inafaa unakuja unasimama unaningojea. Si ati mimi nakuja na kukosa mahali hapa naanza kuangalia wale watoto tulifunga pale.
Lakini leo nimekutangulia Mama Shifuna.
Sasa wale watoto wangeokolewa na akina Omari na Chisaka tungewapata wapi?
Wale watoto wenye nilikuwa nimefungia, Omari hakuwachukua.
Ndio nimekuuliza, kulikuwa na sababu ya kukutuma kwa hii msitu saa 12 isipite hata na matakika. Omari angekutangulia mahali pale apate kama mimi sijawasili hapo, hawa watoto wangechukuliwa, tungeambia mfalme nini?
Hapo tungekuwa na shida.
Halafu unaniambia oh, Mama Shifuna, habari yako, nimekutangulia. Umenitangulia wapi?
Leo nimekutangulia Mama Shifuna.
Mimi huwa silali. Mimi huwa silali.
Watoto lakini wako sawa.
Kaa ukijua mimi huwa silali.
Watoto wako sawa kabisa.
Umejuaje wako sawa?
Hawajaenda. Mimi nimekuwa pale kabla nikuje hapa.
Na ile nyama ya nyoka nilikuambia uwapee, nimewauliza kama wamekula nyama, wameniambia jana walikula mboga.
Nyama nayo nilisahau.
Nyama ilienda wapi? Ukaipeleka wapi?
Nimechoma lakini nimeiweka pale kwa msumari. Nikawapea chakula wakakula.
Sasa unaona unakasirisha misimu.
Unaona unakasirisha mizimu Andia Chisaka. Unaona unajua nilikuja kukusaidia maisha yako. Wacha nikwambie leo, ile boma ulitoka ya kina Chisaka ni maskini tupu.
Nitawapea leo. Leo nitawapatia. Na umenisaidia hata hivyo.
Na wakati ulikuja kunitafuta ukiniambia unaomba msaada kutoka kwangu, nilikupea na nikakupea maagizo ya kazi, nikikupanga fanya ile kazi nimekuambia, kwa maana nilikutuma saa 12 na sababu mahali pale.
Umekuwa ukinisaidia sana sana. Ndiyo Mama Shifuna.
Na mbona ukafanya mambo yako?
Hiyo nyama tu ndio nilisahau peke yake. Nikusahau.
We mwenyewe unajua kwa hii msitu tuko na watu wenye wanatuwinda.
Lakini iko.
Kuna wale watu wanaweka kamera. Wewe ukiingia, kaa ukijua venye umeingia hapa, nimekutazama vizuri sana. Haujaangalia kila mahali. Na uko na bahati, mimi mwenyewe nilikuwa nimeingia nikaangalia kila mahali nikaona pako safe.
Lakini nimetafuta Mama Shifuna, nimeangalia. Mahali tu sijaangalia ni kwa mti, na hii mti nilikuwa nimeshaangalia asubuhi kabla nikuje msituni, vile ulikuwa umeniambia nikuje niangalie mapema. Nikakuja mapema, nikaangalia, nikarudi kwanza juu nilikuwa nimefika mapema sana, nikaenda kupatia watoto chakula. Lakini nyama nayo nimesahau kuwapa.
Wale watoto wako na maana kwetu. Wale watoto 20 tumeweka pale wako na maana kwetu. Kwa maana hata mfalme mwenyewe.
Ndio.
Mama Shifuna,
Naam Malikia.
leo nimekuja na furaha sana
Ndio Malikia.
kwa kuwa nimepata habari ya kuwa umefanya kazi nzuri sana leo hii,
Nimeifanya Malikia.
na nimekuja na furaha sana.
Ndio Malikia.
Nasikia nina furaha sana.
Ndio Malikia.
Ila leo hii nimekuja kwa sababu nina jambo mbili na ambayo nataka niwaambie.
Ndio Malikia.
Nimekuja kwa sababu yako kwa kukupongeza,
Ndio Malikia.
na pia nimekuja kwa sababu yako ili nikutume.
Ndiyo Malkia.
Najua umekuwa kwenye hili msitu ukifanya kazi ya kuangalia watoto na kuwaletea mizimu watoto.
Ndiyo Malkia.
Ila leo hii mizimu anataka kukutuma kwa kazi nzuri sana na tena kazi kubwa.
Ndiyo Malkia.
Sasa naomba unisikize.
Nakusikiza Malkia.
Tunataka tukutume baharini. Mizimu anataka kutume baharini. Kwa hiyo unastahili ukiondoka hapa uelekee moja kwa moja baharini.
Ndiyo Malkia.
Simama, wacha kurudi nyuma. Unarudi nyuma ya nini?
Kuhusu njia na ambayo utaifuata, usiwe na wasiwasi hata kidogo.
Ndiyo Malkia.
Mizimu watakuwa nawe na watakuonyesha. Kwa hiyo wakati na ambapo utafika baharini, kuna kitu na ambacho utamletea Malkia.
Ndiyo Malkia.
Utakipata hapo. Unanisikiza?
Nakusikiza Malkia.
Sasa naomba uondoke. Uanze mwendo wako sasa hivi kuelekea baharini. Ondoka. Fuata kule. Nimesema uondoke. Mama Shifuna,
Naam Malikia.
habari zako nimezipata.
Ndio Malikia.
Kwa kazi nzuri na ambayo umeifanyia mizimu leo hii,
Ndio Malikia.
nguvu zako zitaongezwa kwa maradufu,
Ndio Malikia.
kwa kuwa umeonekana unalifanya jambo nzuri sana kwenye hili msitu.
Ndio Malikia. Ndio Malikia.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi,
Ndio Malikia.
kila kitu chako kitaongezwa, nguvu zako, na utaweza kupambana nao wote.
Ndio Malikia.
Niliona ulipatana na mtume pamoja na clone.
Ndio Malikia.
Kisha
Tulipatana nao Malikia, nikaanza kung'ang'ana nao, nikang'ang'ana nao, nikaishiwa nguvu, nikaanguka chini. Ikawa Kloni pia ameishiwa nguvu, akaanguka chini. Mtume alikuja akamuokoa, akaondoa Kloni. Nikiwa mahali hapo chini, Malikia, kitu ya kufurahisha mizimu.
naam, naam,
Huyu mtoto anaitwa Omari, mtoto mjinga. Anajifanya kierere kwa hii msitu, wakiwa na Jimmy. Wakakuja wakaanza kuvunja kuni, wakinifunika, wanataka kunichoma.
naam,
Na kulingana na ile sacrifice tulifanya jana, hiyo sacrifice iliniongezea nguvu maradufu. Nilipata kukeuka nikaingia kwa mwili ya Mzee Kinyambisi.
naam,
Wakati walienda kuwakisha kiberiti Malikia, walikuta Kinyambisi ndio ako pale.
naam.
Mama Shifuna, kwa hiyo unatumia nguvu zako vizuri.
Naam Malkia. Ndio Malkia.
Unatumia nguvu zako kuwafurahisha mizimu.
Ndio Malkia.
Kwa kuwa sasa hivi wakipatana na huyo mzee watashindwa kama ni huyo mzee au ni Mama Shifuna.
Ama ni Mama Shifuna. Ndio Malkia.
Basi itabidi umetumia nguvu zako kwa uzuri tena.
Na tena niko na jambo lingine.
Naam.
Kwa maana hizi nguvu mfalme alisema zinaweza ingia kwa kila mtu.
Naam. Naam.
Na aliniahidi nifanye juu na chini nitumie mwili ya Omari.
Naam.
Kwa maana Omari ndiye amewekwa mbele na mtume na clone.
Naam.
Omari ndiye anatumwa kwa hii msituni. Hakuja aweke hidden camera, hakuja tutafute, hakuja aokoe watoto.
Naam.
Naomba tutembee pamoja na wewe saa zile niko kwa msitu.
Naam.
Nimesikia kitu Malkia. Nimehisi kuna kitu mahali. Hai. Kuna kitu mahali. Kuna kitu, umehisi hiyo kitu?
Naam.
Malkia, ninaomba hivi.
Naam.
Kwa wale watoto tumeweka pale,
Naam.
naomba tupange siku tukuja tuchukue watoto wawili. Tuwape mizimu tamu ili niwe na nguvu maradufu ya kuingia kwa mwili zao wote. Nataka nianze na Omari, Ibra na Chisaka.
Mama Shifuna, unajua kwamba wewe ni binti wa mizimu,
Naam. Ndio Malkia.
na kwa kuwa unawafanyia kazi nzuri, kila kitu na ambacho unawaomba wanakupa.
Ndio Malkia.
Kwa hiyo hao watoto tutawatoa kafara kwa ajili yako wewe, ili nguvu zako ziongezeke maradufu.
Ndio Malkia. Ndio Malkia. Ndio Malkia.
Kwa hiyo siwe na wasiwasi, nitakuongezea nguvu na utaweza kuitumia mwili wa Omari,
Ndio Malkia. Ndio Malkia.
kwa kuwa siku na ambayo utaingia kwenye mwili yake Omari, wakina Chisaka watakuwa wamechanganyikiwa, kama wapo na Omari ama wapo na Mama Shifuna.
Ndio Malkia. Ndio Malkia. Ndio Malkia.
Kwa hiyo sijali.
Hiyo ndio jambo nilikuwa naomba. Na ninaomba tufanyie sacrifice mizimu, tuweze kupatana na kloni mwenyewe, tummalize, tukamchemshe, tukunywe supu yake.
Aha, Mama Shifuna, niliona uliweza kumaliza clone nguvu.
Naam Malkia. Ndio Malkia.
Kwa hiyo hii ndio nyakati mzuri ya kutoa kafara kwa mizimu ya kumaliza clone.
Ndio Malkia.
Bila kupoteza muda, tutaitoa kafara ya kwanza ya kumaliza clone, kisha ya watoto wawili ya kuongeza nguvu.
Ndio Malkia.
Usiwe na wasiwasi kwa hilo.
Ndio Malkia. Hata kwa maana ile kitu inafanya niseme nitaingia mwili ya Omari. Kloni alitolewa pale kama ana damu.
Naam.
Na nishaonyeshwa mali amepelekwa.
Naam.
Naomba tutaandamana na wewe ili tuende tukamtafute mahali pale.
Naam.
Tukimpata tunataka tumchinje, tumchemshe.
Naam. Tunafaa tumpe kifo cha uchungu sana,
Ndio Malkia.
kwa kuwa amekuwa akitusumbua kwenye kazi zetu.
Ndio Malkia.
Wakati na ambapo tutamwangamiza clone, wote wataachana na kazi zetu.
Ndio Malkia. Ndio Malkia.
Kwa hiyo lazima tumwangamize sasa hivi na ambapo hana nguvu.
Na ninajua ya kwamba mzee wa mababu atafurahia. Najua ya kwamba mzee wa mababu akisikia tunapanga kumaliza kloni atafurahia.
Mama Shifuna, bila kupoteza muda, naomba tuondoke.
Naam.